إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa nafasi yetu kama wanajamii, bikhasatan kaununa muslimun, hasa hasa ukizingatia kwamba sisi ni Waislamu, kwa hiyo wanajamii wa Kiislamu tunaguswa kwa namna moja au nyingine na matendo yanayotendwa na wanajamii Waislamu. Kuna mengine ya kufurahisha, kuna mengine ya kukera, mengine ya kuliwaza, mengine ya kusikitisha, lakini tupo kwenye karai moja, tunaishi nayo haya. Sasa tunajifunza tunaelimika na tunazalisha faida mbalimbali kutokana na kila kile ambacho tunakabiliana nacho katika maisha yetu haya kila siku. Atakayetoka mikono mitupu kutokana na yote ambayo anajiri katika mjitamaa wake, huyo atakuwa amejitoa katika jamii yake, hayupo, amejiweka mbali. Tunamalizia malizia miezi inayodaiwa ni ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeona mengi, tumeyasikia mengi, tumejifunza mengi, lakini katika hayo mimi leo katika hutuba yangu nataka nishiriki pamoja nanyi katika nukta mbili za msingi. Nukta ya kwanza, nimeona mapenzi makubwa sana walionayo Waislamu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni nuktatul ittifaqi walaysa binuktatil ikhtilafi. Mapenzi makubwa walionayo Waislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni sehemu ya mawafikiano, sio sehemu ya kuhitilafiana, kwa sababu kila mtu ambaye atamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni lazima awe na mapenzi na hii kalima. Miongoni mwa funguo zake hii kalima ni kulipenda hili neno la ilaha illa Allah upande wa haki za Allah, lakini Muhammadur Rasulullah upande wa haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa man shadda min alqaramita wa ghairihim alladhina nataqu bishahada wa ayashu hadhihi shahada bilmuakasa, isipokuwa kikundi kidogo cha baadhi ya wale wanaodai wana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kama vile Karamita, pote katika mapote ya Kishia, ambao wao wanadai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini wanaliishi hili neno hasa katika upande wa haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nadharia tofauti na uhalisia wa hili neno, mpaka wamefikia wakadai kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwanafalsafa mtaka amani wa dunia, lakini hakuwa kwa masaba hiyo kwa kwake ni mtume ambaye anatakiwa kufuatwa, anatakiwa kutiiwa. Wao wanaona hivyo, nao ni makafiri pamoja na shahada zao, sababu shahada zao haziwabebi. Lakini tunawafikiana Waislamu wote juu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nilichojifunza mimi katika hizi mawalidi ambazo zinaishilizia mapenzi haya yamepitiliza mpaka akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haki ya Allah tabaraka wa taala, au haki za Allah jalla jalaluhu. Hii ni nukta ya kwanza ambayo tutaishi nayo katika hutuba yetu hii ya leo. Lakini nukta ya pili ambayo nimejifunza kutokana na hizi mawalidi ambazo zinaendelea ni mapenzi almahabba alkhaliya min alittiba. Ni mapenzi makubwa sana, kama tulivyosema kwenye nukta ya kwanza, amepitiliza mpaka amepewa nafasi fulani ya uungu. Lakini pia mapenzi haya hayana ufuasi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivi mnavyoona lile bogi la Mtume mitaani, barabarani, Mtume yalla, Mtume, bogi la Mtume, simeona? Fungueni kwenye YouTube mtaona. Tayib, yule ni mtume gani alikuwa anafanya vipi? Yaani katika upande wa itibaa, maana mmempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmemuadhimisha, mmefanya kila mlichokifanya kuonyesha mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yale mnayofanya katika hizi zafa, ile ni sehemu ya ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ufuasi wa sheitani? Mukhalata wa wanaume na wanawake, lakini viuno vinavyokatwa na wanaume, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani inafikia wakati sio tu kwamba inaakis mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inadhalilisha hata wale wafanyaji pia wanadhalilishwa. Yani wanajidhalilisha wenyewe, sio wanadhalilisha mahaba, wanadhalilisha upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fahasib, bali hata wenyewe pia wanajidhalilisha. Sasa ikhwan, mimi hutuba yangu ya leo itakuwa kwenye hivi vipengele viwili: almahabba alghaliya ila haddi khuruji almahabbati, khuruji min almahabbati alshar'iyya ila mahabbati alshirkiyya, walmahabba alkhaliya min alittiba'. Ikhwani fil iman, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Inna arsalnaka, hakika mimi Allah kwa utukufu wangu nimekupeleka, nimekutuma ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, risala yako imebeba haya yafuatayo. Moja, inna arsalnaka shahidan, kwanza wewe ni shahidi. Shahada hii ilimtoa machozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alilia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposomewa Qur'an na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, aliposomewa suratu Nisa mpaka alipofikia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwenye kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Akasema Mtume hasbuka hasbuka. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, fa idha ainahu tadhrifan, tamake namwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macho yake mawili yanatokwa na machozi kwa sababu ya shahada hii nzito. Hii shahada nzito sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imemliza, sababu anaenda kuwa shahidi wa umma wake, hawa wanaokata viuno barabarani. Shahada ngumu sana hii, nzito sana. Anakwenda kuwa shahidi ya hawa wanaume ambao wametanguzana na wanawake wasiokuwa na sitara kamili ya kidini kwenye jambo linalodaiwa ni dini na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda kuwa shahidi wa watu hao.
Ndio maana akalia. Lakini yeye atalalamika siku ya Kiyama kwenye shahada hii, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu atalalamika siku ya Kiyama atakapoambiwa kwamba watu wake ambao wanakwenda katika upande wa kushoto, akilalamika kumwambia Allah, ashabi ashabi, ummati ummati, mbona wanachukuliwa kupeleka kushoto wakati hao ni wafuasi wangu, umma wangu? Ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui kitu gani walikizusha baada ya kuondoka wewe duniani. Atasema kama mwenyewe anavyonukuu, anasema fa aqulu kama yaqulu Abdu Salih wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim, mimi nilikuwa shahidi juu yao muda wa kuwa nilikuwa pamoja nao. Shahada yangu mimi kwa wao ni ile ambayo nimeishuhudia mwenyewe. Falamma tawaffaitani, lakini uliponifisha ukaniondosha duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa msimamizi juu yao. Unajua walichokifanya, mimi naomba uniondoshe kwenye masulia ya kuwa kwangu ni shahidi juu yao baada ya kuondoka kwangu. Ni kweli, kwa sababu baada ya kuondoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wake ndio analeta haya ambayo tunasema inna arsalnaka rasulan shahidan alaihim, shahidan wa mubashiran, umekuja kutoa bishara njema kwa kila mwenye kufanya wema, anastahiki kupata mbele ya Allah tabaraka wa taala malipo mema. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, lakini umekuja pia kuonya. Risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasifia wema na kukataza uovu, inapamba kwenye watu wenye kufanya wema na kuahidi ahadi njema, lakini inatahadharisha kwa watu wenye kufanya maovu. Hii risala haikuwa kwamba kila mmoja baada ya kuikiri risala hii afanye anavyotaka, sio kweli. Kuna maamrisho ambayo ukiyafanya unakwenda peponi, kuna makatazo ukiyafanya unakwenda motoni. Wote ni ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuwa na itikadi ya kuona kwamba wewe kuwa kwako tu mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaonyesha mapenzi juu yake, basi wewe inakutosha hilo, fanya utakachokifanya, haitadhuru katika imani yako hiyo. Huko ni kujidanganya. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi, risala hii imekuja pia na dawa ya kuwaita watu kutoka kwenye mambo yote waelekee kwa Allah peke yake, wasimshirikishe na kitu chochote. Wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, na hii ni taa ambayo inatoa nuru kutokea katika viza vya ushirikina kwenda katika nuru ya tauhid, kutoka kwenye viza vya maasi kwenda kwenye nuru ya taa, kutoka kwenye viza vya bid'a kwenda kwenye nuru ya sunna. Sirajan munira. Inakuwaje watu ambao mmekuja mmepewa risala ambayo ina sirajan munira, mpo katika mazalati kama hizi mnazozifanya, vibweka hivi mnavyofanya mbele za watu? Hivi ndio siraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo? Lakini angalia kauli ya Allah baada ya maneno haya. Allah anasema litu'minu billahi wa rasulihi, ila mutalilia. Hiyo risala yote iliyotumwa na hayo yote, hizo nukta zote zilizotangulia, lengo lake hasa la msingi litu'minu billahi wa rasulihi, ili muwe waumini wa kumwamini nani? Allah. Na kumwamini nani? Mnaamini nini kwa Allah na mnaamini nini kwa Mtume? Haya mnaofanya ni sehemu ya imani ya Allah, ni sehemu ya imani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billahi alaikum, lau kama italetwa tena upya risala leo, basi miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa ni katika makatazo kwenye hiyo risala mpya ni hivi ambavyo mnafanya leo Waislamu kwa madai ya kwamba eti mnataka kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mahaba ya Mtume ni ibada, lakini ibada hii ina vidhibiti vyake. Yaani sio kwamba wewe unaonyesha mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam una ruksa kufanya unachotaka kwenye kufanya kwa sababu unaonyesha mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio hivyo, ikhwani fil iman. Haya, Allah anasema litu'minu billahi wa rasulihi, alafu anasemaje? Watu'azziruhu watuwaqqiruhu watusabbihuhu Bukratan wa asila. Niambieni hizi dhamiri zinarejea kwa nani? Lituminu billahi wa rasulihi, alafu watuazziruhu. Taaziri hii ni ya nani? Tuazziruhu man nuazziruhu, watuwaqiruhu man nuwaqiruhu, watusabbihuhu man nusabbihuhu. Hapa ndipo ambapo panabainisha kuna haki za Allah tabaraka wa taala na haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya kwanza dhamiri yarji'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, litu'azziruhu ay tu'azziru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tamsikia Imamu Mufassirin Abu Jafar al-Tabari ameziweka vizuri hizi aya katika tafsiri yake, tafsiri ya Qur'an ya al-Imamu Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini tuwakiruhu, hii dhamiri ya pili pia inarejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watusabbihuhu, dhamiri ya tatu inarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Usichanganye baina ya haki za Allah subhanahu wa ta'ala na haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa pametajwa ausafi za waumini wanazotakiwa kuwa nazo katika haki za Allah na mtume wake. Lakini dhamiri hizi pamoja na kwamba zimekuja kwenye siaki moja na kanuni ya kilugha inatuambia ad-dhamairu tarji'u ila aqrabi madhkurin, lakini chunga usije ukachanganya. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ay wa tu'azziru an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, wa tuwaqqiruhu, na'am, wa tuwaqqiru an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, wa tusabbihuhu wa tusabbihu Allah. Msikiliza al-Imamu At-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi alipoiweka aya hii anasema maneno haya: wa maana ta'ziru fi hadha al-mawdi', maana ta'ziri katika sehemu hii at-taqwiya bin-nasra wal-mauna, kutiwa nguvu kwa kupewa ushindi pamoja na msaada. Wala yakunu dhalika illa bitaati wat-ta'dhimi wal-ijlal, haipatikani hiyo isipokuwa iambatane na utiifu, lakini pia iambatane na kutukuza pamoja na kuheshimu. Waqad bayyana maana dhalika bishawahidihi fima madha bima aghna an i'adatihi fi hadha almawdi', tumebainisha maana hilo na ushahidi wake katika maelezo yaliyotangulia, ambayo maelezo hayo yanatosheleza kabisa, tusirejee tena katika sehemu kama hii. Wa amma tawqir, amesema Allah tuwaqiruhu, maana tawqir fahuwa at-ta'dhimu wal-ijlalu wat-tafkhimu, maana yake ni kuadhimisha pia, kutukuza pia na kunyanyua, kukuza. Wa qawluhu watusabbihuhu bukratan wa asila, anasema na sehemu aliposema tusabbihuhu bukratan wa asila, anasema al-Imamu at-Tabari rahmatullahi ta'ala alayhi, wa tusalli lahu, yani lillahi. Hapa maana yake ni kuswali kwa ajili yake, lakini anayekusudiwa hapa ni kuswali kwa ajili ya Allah, bil ghuduwati wal ashiyati, wakati wa asubuhi na mchana, wakati wote, asubuhi na jioni. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameunganisha dhamiri tatu, mbili zinarejea kwenye haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja inabakia kwenye haki yake yeye Allah tabaraka wa taala. Akasema tena al-Imamu at-Tabari rahmatullahi taala alayhi, wal ha'u fi qawlihi wa tusabbihuhu, ile he katika kauli ya Allah tusabbihuhu min dhikrillahi wahdahu duna rasul. Hapo ametajwa Allah peke yake, ameachwa mtume kwenye zile dhamiri mbili zilizotangulia. Mbona mnachanganya baina ya haki ya Allah na haki ya mtume kwenye madai ya kumpenda mtume? Mbona mnafanya ghuluu na kupitiliza katika madai ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkampa sehemu ya uluhiyya? Nakuja kutaja biidhnillahi wa tawfiki katika hutuba hii baadhi ya vipengele ambavyo watu wanasema kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambavyo ni makosa makubwa kwa nasi za Qur'an. Ikhwani fil iman, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, at-ta'ziru ismun jami'un linusrati wa ta'yid wa man'i min kulli ma yu'dhihi. Aliposema Allah tabaraka wa taala watuaziruhu, maana yake ya kumfanyia ta'zir Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neno lenye kukusanya, kumpa nusra, kumnusuru mtume, wa taayidihi, na kumtia nguvu mtume, wa man'ihi, na kumkinga yeye, min kulli ma yudhihi, Kwa kila kile ambacho kinamuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naulizeni Waislamu, billahi alaikum, semeni ukweli na ukweli huu utaweka huru mbele ya Allah siku ya Kiyama. Hivi anapotokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yanayofanywa kwenye hizi zafa, atakuwa radhi nayo, anapenda kwa maana ya kwamba yeye anafurahi watu wafanye hivyo, au yatakuwa dhidi yake Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam? Usijibu wewe kwa hawa nafsi yako, sababu dini ya Uislamu ipo wazi na sheria ya Allah ipo wazi, kila kitu kipo wazi. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anaulizwa kuhusiana na mziki, siku hukumu ya mziki. Anajibu Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, araaita law jaa alhalal walharamu yawm alqiyama fa aina yakunu alghina, zimeletwa halali na haramu siku ya Kiyama kwenye hadhara ya Allah. Hivyo wewe unadhani mziki unakuwa pande gani? Hakimu ni Allah, amewekewa mbele yake halali hii hapa, haramu hii, halali peke yake, haramu peke yake. Mziki unakuwa kwenye pote gani? La halali eh? Ndivyo wanamuziki wenyewe wanakubali kabisa kwamba tunafanya huu muziki huu, wanamuziki wa Kiislamu wanasema tunafanya muziki, lakini tunajua ni haramu, tunajitafuta tu kwenye maisha. Sasa wewe mshabiki wa muziki unasemaje? Wenyewe wanaopiga muziki wenyewe wanasema ni haramu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhuma ameapia mara tatu kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, minan nasi man yashtari lahwa alhadith, katika suratu Ishmadha Luqman aya 6 takriban nakumbuka. Anaapia kwa jina la Allah, wallahi innaha nazalat fil ghina, wallahi innaha nazalat fil ghina, mara tatu. Aya hii imeshuka kukataza mziki, ile yashtari lahwa alhadith, wananunua maneno ya upuuzi, maana yake ni mziki. Huyu ni mwanazuoni wa kisahaba Abdullah ibn Mas'ud, yeye ameielewa hivyo Qur'an. Sasa ikhwan fil iman, katika kumnyanyua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuepushe hivi vibweka vibweka, viroja roja. Sisi hatukataani kwenye kadhia ya kumpenda Mtume, muelewe hilo. Yaani hapa masala ya ikhtilaf sio kwenye kumpenda Mtume. Ikhtilafu ambayo tunakhtilafiana kwenye kaifia ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili abakiwe na hadhi yake kama Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, asinyanyuliwe mpaka akapandishwa katika daraja ambalo sio haki yake. Amepokea al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi katika sahihi yake, masimulizi ya Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, watu wote katika watu wangu wataingia peponi isipokuwa awepo mmoja atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Kila ya Rasulullah, wa man ya aba, pakasemwa ewe mjumbe wa Allah, ni nani anayekataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna, akasema yule anayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayenikataa, atakayeniasi mimi atakuwa amekataa kuingia peponi. Tayib, haya tunayofanya katika hadhara na vilingi vya kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani katika kumtii Mtume. Naam, sikilizeni ikhwan, nimesema sheria ya dini ya Uislamu ipo wazi na kila kitu katika dini ya Uislamu kipo wazi. Unapofanya jambo lazima ulinganishe kwenye matakwa ya sheria ya dini nasemaje. Mimi naulizeni, hivi wale wanawake ambao wamevaa sare ambazo zinaonyesha katika urembo wao, Allah anasema kuhusiana na mavazi ya wanawake, wa qul lilmu'minati yudnina alayhinna min jalabibihinna, waambie waumini wa kike wateremshe majilbabi yao. Abu Ubaida as-Salmani rahmatullahi ta'ala alayhi anatafsiri maana jilbabi, anasema huwa almulaa wa huwa thawbu alladhi yughatti min ar-ra's ila al-qadam. Maana jilbabi maana yake ni mulaa, na mulaa ni vazi ambalo linafunika kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo. Sasa Uislamu huu haueleweki. Hivi mnapofanya khilafu ya Uislamu huu ambao ndio umekuja kwenye Qur'ani na Sunna pamoja na akwali za ulama, haya mnayoyafanya bado mnasema kwamba mnampenda mtume kwenye haya. Taasi nabia watazumu hubbahu, unamuasi mtume hadharani mbele za watu, afu unadai kwamba unafanya mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arun alayka idha fa'alta adhima, hii ni aibu kubwa kwako utakapofanya. Ikhwan fil iman, miongoni mwa vitu ambavyo vinakwenda kinyume na haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ghuluu kwa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam, mpaka katika vinara vya Maulid panatangazwa kusemwa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam basharun la kalbashar.
Tayib, basharu la kalbashar, alaysa hadha tanaqud? Huyu ni binadamu lakini si kama binadamu. Tayib, hii si kama binadamu, tunamweka upande gani? Malaika, jini, hao ndio viumbe ambao wameumbwa na Allah, au tumpeleke kwenye upande wa wanyama? Kwa sababu tuna binadamu ndio hao wanaitwa katika moja lugha zao ni bashar, lakini hapo pembeni pana majini, pembeni pana malaika, pembeni pana wanyama, wadudu, ndege. Huyu tunaposema albasharu laka albashari, tunamtoa hapo kwenye bashar, tunamhamishia kwenye nini? Sikiliza kauli ya Allah tabaraka wa taala, ipo swarihi kwa uwazi kabisa. Qul innama, qul fi'lu al-amri, si ndio? Innama adatu hasri yathbutu al-ma'na, yani inapokuja imana innama kwenye lugha ya Kiarabu, kile kinachotajwa baada ya innama, huo ndo uhalisia wa mambo, usifahamu kinyume cha hivyo kwa vyovyote. Ana basharum mithlukum, ana basharum mithlukum yuha ilayya, mimi ni binadamu mfano wenu nyinyi, kilichozidi kwangu napewa wahai, na ndo hapa ameitwa mtume basi. Lakini ameambiwa na Allah awaambie watu kwamba innama ana basharun mithlukum, la malaika wala anbiya wala jin wala, innama ana basharun mithlukum au basharun la kalbashar, ni binadamu mfano wenu, au binadamu lakini si kama binadamu. Tayib, ihtirazi inayofanyika basharun la kalbashar, upande huu wa pili mnakusudia ni nani sasa? Binadamu lakini la kalbashar, mnakusudia nani baada ya hapo? Sasa hii ni ghuluu katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chini ya ghuluu hii, panaposoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mlango wa 4 unaitwa mlango wa qiyam, kisimamo, na watu wote waliopo kwenye hadhara maulidi wanatakiwa kwenye mlango wa qiyam wasimame. Wanasimama kwa ajili ya nini? Wanasimama kwa sababu ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa madai yao kwamba huu mlango wa 4 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja. Kwa anapokuja nataka watu wote wafanyeje? Wasimame. Iangalie sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nukta hii, anasema man ahabba an yatamathala lahu nnasu alqiyam falyatabawa maq'adahu minan nar, mtu yeyote ambaye anapenda watu wamnyenyekee kwa kumsimamia, basi ajiandalie makazi yake wapi? Hivi jamani, haya mafundisho hayapo kwenu au inakuwaje? Mtu yeyote mwenye kupenda watu wamtukuze kwa kumsimamia ajiandalie makazi yake motoni. Anaadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hii ya mlango wa 4 kwa kusimamiwa. Tayib, maulidi yanafanyika hapa Ununio, maulidi yanafanyika Mnazi Mmoja, maulidi yanafanyika Kongowe, maulidi yanafanyika Bagamoyo, maulidi yanafanyika Mbagala. Hii sehemu zote mlango wa 4 Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria. Hiyo ndio maana albasharu laka albashar, muada wake ndo huo, yani mwelekeo wake mnakoelekea ndo huko. Si albasharu laka albashari, ndio, kwa sababu si kama binadamu wa kawaida. Binadamu wa kawaida anaweza akahudhuria kwenye sehemu tatu muda mmoja. Huyu binadamu wa kawaida hakuumbwa na nitaki hizo. Kwa sababu ni albasharu laka albashar, ameondoka kwenye nitaki albasharia, ameenda kwengine. Huyo ndio mwenye uwezo wa kuhudhuria sehemu hizi zote ni nani? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kana. Ni nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, awateti watu watatu isipokuwa yatakuwa wanne wao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, au watano isipokuwa yatakuwa sita wao. Wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kana, hawatakuwa chini hapo au zaidi ya hapo, ila yeye atakuwa pamoja nao popote pale watakapokuwa. Ni nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi unadhani kwamba kwa mtazamo huu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahudhuria katika hizi mawalidi zote katika muda mmoja katika sehemu zote, unadhani kwa hivi unamnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani unavyoona kwamba unataka awe bora bora bora, yaani kumnyanyua kwako mtindo kama huu, hii ni sawa kweli? Haya ikhwani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basharun la ya'lamu al-ghaib. Ili neno ukilisema kwa watu ambao wana mahaba kupitiliza kwa mtume, wanakwambia wewe mpendi mtume wewe.
Mtume ni binadamu alayhi salatu wassalam, hajui ghaibu, na hii ni nafsi ya Qur'ani, sio maneno yangu. Ile aya ya kwanza ambayo nimeisoma kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni binadamu ni Suratul Kahfi ya 110. Lakini katika kauli ya Allah tabaraka wa taala anapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa kwake yeye ni binadamu hajui ghaibu, ni kauli ya Allah jalla wa ala, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani yasu, lau kama mimi ningekuwa najua ghaibu ningejikusanyia kheri tupu na nisingepatwa na baya lolote. Ni katika Suratul An'am. Allah anasema hivyo kumwambia mtume awaambie watu. Hii ni Qur'ani, sahihi ya Qur'ani. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, ningekuwa mimi ninajua mambo ya ghaibu, lastakthartu min alkhairi, ningejikusanyia kheri tupu, wa masani ya su, nisingepatwa na janga lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata majanga mpaka kuvunjwa meno alayhi salatu wassalam. Sasa wanapodai watu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua mambo yaliyofichikana, huoni kwamba anasema mimi nawaoneni hata nyuma ya mgongo wangu? Ni kweli wallahi, hii hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ananyosha safu anawaambia nyosheni safu, kwa sababu inni arakum min warai dhahri, mimi nakuoneni hata nyuma ya mgongo. Kwa hiyo tayib, kwa kwake anaona nyuma ndo tayari anajua ghaibu. Mbona mnakosea kwenye kutaamali na nusus za kisheria kiasi hiki? Sasa unaiweka wapi kauli ya Allah kwamba walau kuntu a'lamu al-ghaib, laiti kama ningekuwa najua ghaib, najua ghaib. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-huda huda nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'du. Ikhwani fil iman, katika sehemu ya pili, mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasipokuwa na ufuasi wa kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni majanga makubwa sana siku ya Kiyama, ni majuto makubwa sana mbele ya Allah siku ya Kiyama. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wa qala Allahu tabaraka wa taala, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Mwanzoni mwa aya hii Allah anasema wa yauma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi, ikumbuke siku ambayo aliyefanya dhulma nafsi yake atakapouma katika chanda cha kidole chake kwa majuto. Yaqul, atalalamika kwa kusema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila law ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, najuta mimi kwa nini nisingefanya njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndiyo njia yangu. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ninaapa mimi mbona ninaangamia, kwa nini nisingemfanya fulani kuwa ndio kipenzi changu? Ni amenipoteza. Laqad dhallani ani dhikri ba'da idh jaani, huyu fulani ambaye nimemfanya kuwa ndio ruwaza yangu, kigizo changu, amenipoteza katika dhikri baada ya dhikri ya Allah tabaraka wa taala kunijia. Haya ni majuto ambayo atajuta yule ambaye hakufanya njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ndiyo njia yake ya kupita. Mnapokuwa na mapenzi na Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam, dhibitini mapenzi yenu katika utiifu kwake. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillahi, hatukumtumapo mtume yoyote isipokuwa atiiwe kwa idhini ya Allah jalla jalalu. Sasa wewe unaona unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mapenzi yako akawa hayana ufuasi wowote kwa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Haya ni mapenzi ya vipi? Pana ukweli gani mapenzi haya ambayo yanaonyesha wazi kwamba unachokidai unakipenda haukisapoti, haukiungi mkono, haukitii nguvu? Qala Allahu ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi Na watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, watapatwa na fitna hapa duniani na watapatwa na adhabu yenye kuumiza kesho akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa tunapodai kwamba sisi tuna mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa mapenzi yetu ambatane na ufuasi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Aya hii inaitwa ayatu mihna, aya ya mtihani, kwa sababu Makureishi walikuwa wanasema tunamkubali Allah tabaraka wa taala, lakini tunakataa wewe Muhammad, hatukutaki. Allah akaleta aya hii ambayo wanazuoni vita ayatu mihna, ni aya ya majaribio ya kupima ukweli wa mapenzi yao kwa Allah tabaraka wa taala. Udhibiti wake ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema Muhammad, waambie ikiwa kama kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni. Lakini kama hamumfuati mtume sallallahu alaihi wasallam, manake mmekataa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi, wapo miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, ambao wamejifanyia kinyume cha Allah washirika, yuhibbuhum kahubbillah, wanawapenda washirika kama vile wanavyompenda nani? Mtu wanapompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu, lakini waumini wa kweli, ashaddu hubban lillahi, mapenzi yao makubwa yapo kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa mahabbatu rasul tabi'atun li mahabbati llahi subhanahu wa ta'ala, mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanafuata kwenye mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpenda Allah mpende Mtume, ukifuata sheria ya Allah fuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo atakuwa ni madai yasiyokuwa na hakika. Nasallallahu tabaraka wa taala an yamunna alaina bil ilmi an-nafi' wal amali as-salih wa an yaj'alana hudatan muhtadin ghayra dhalina wala mudillin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.